Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu huyu na msikilizaji anakwenda kunitazama. Namwombea baraka na neema na upako wako uwe juu ya maisha yake kwa jina la Yesu, amen. Nataka tu tunaendelea na kipindi chetu cha Kijana na Mahusiano. Kwenye mabano nasema mambo sita muhimu kwa mtu anayestahili kuishi na wewe. Mambo sita muhimu kwa mtu anayestahili kuishi na wewe. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 5 na mstari wa 6, Biblia inasema kuhusu kuna mtu ambaye ni kiwete, alikuwa ni kiwete kwa miaka 38, alikuwa amekaa kisimani pale kwa muda wa miaka 38. Na Yesu alipokuja pale, Yesu akamuuliza, wataka kuwa mzima? Kiwete akasema, Bwana, mimi sina mtu wa kuniweka majini malaika anapotibua maji. Bwana, mimi sina mtu wa kuniweka majini. Lakini ukisoma Biblia vizuri ama ukielewa Biblia maandiko vizuri, sio kwamba huyu mtu alikosa mtu. Hapana. Watu wa kupiga nao stori alikuwa nao, watu wa kufurahi nao pamoja alikuwa nao, watu wa kucheka nao pamoja alikuwa nao, ila alikosa mtu wa kumweka kwenye maji. Alikosa mtu wa kumweka kisimani maji yanapotibuliwa. Acha niongee kitu. Facebook imejaa mabinti wazuri, Facebook imejaa wanaume handsome boy wazuri sana. TikTok ndo nisiseme sasa, imejaa mabinti wa kila aina, imejaa wanaume wa kila aina. Lakini nasema mtu ambaye unatakiwa kuishi na yeye, mtu ambaye unatakiwa kuishi naye ni mtu wa aina gani? Ana hali gani? Ana tabia gani? Yukoje? Wanaume wako wengi sana kwenye simu yako binti, wengi sana tu. Ukianza kuhesabu kuanzia asubuhi mpaka saa 4 utakuwa umemaliza. Mabinti wako wengi sana mtaani kwenu kijana, wengine umesoma nao, lakini nasema hali ya mtu ambaye unatakiwa kuishi naye, mtu ambaye anatakiwa kuita mke wako, anatakiwa kuitwa mke wako, mtu ambaye anatakiwa kuitwa mume wako, Hali yake ikoje? Pointi ya kwanza, lazima hali yake ya nje ama umbo lake ama moyo wako uwe umempenda, uwe umependa, macho yako yawe yamependa hali yake ya nje. Ninaposema hivi, manake umbo lake kwanza limekufurahisha, hali ya mtu ambaye unatakiwa kuishi naye. Naomba nielewe vizuri, umbo lake limekufurahisha, urembo wake umekufurahisha, kimo chake kimekufurahisha. Yani awe ni mtu ambaye moyo wako umempenda, awe ni mtu ambaye amependeza macho yako, sio mtu ambaye umependewa. Yani baba yako amekuletea na kwambia fumba macho, fumbua, huyu ni mke wako. Ninapozungumza hivi nasema ni mtu ambaye wewe mwenyewe umempenda, ameufurahisha moyo wako. Wacha nikwambie kitu, Mungu ameumba wanawake wa kila aina. Kuna warefu, kuna wafupi, kuna wanene, kuna wembamba, wanaume wa kila aina wapo. Kama unapendaga wanene wapo, kama unapendaga wafupi wapo, kama unapenda kila rika, wanaume, wanawake wote. Dada, Mungu aliumba wanaume wa kila aina, kama kuna warefu, kama kuna wafupi. Sasa ninazungumzia mtu, hali ya kwanza, mtu ambaye unatakiwa kuolewa naye ni mtu ambaye moyo wako ulimpenda, ulimpenda mwenyewe, ulijipendea mwenyewe. Acha niongee hichi kitu. Kuna binti anaweza kaonekana ni wa kawaida sana machoni pa watu wengine, lakini kwako kaonekana ni wa thamani sana. Ukawa haulali bila kusikia sauti yake, ukawa hauli chakula bila kumsikia. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani ni mtu ambaye umempenda mwenyewe, moyo wako umempenda mwenyewe. Hali ya mtu ambaye unatakiwa kuishi naye ulijipendea mwenyewe. Mpaka watu wakikuuliza, hivi unampendea nini huyu kaka? Mbona ni mfupi kama kibuyu? Unamwambia hichi kibuyu ndio nimependa, nimempenda mimi jinsi alivyo, nimempenda. Unasema hivi vipi wewe dada, wewe kaka, mbona unampendea nini huyu dada? Mbona yuko hivyo? Naambia nimpenda mimi mwenyewe. Yaani ni mtu ambaye moyo wako ulijisikia kumpenda mwenyewe. Hakuna baraka kwenye ndoa kama uolewe na mwanaume ambaye moyo wako ulimpenda mwenyewe. Hakuna baraka kwenye ndoa kama uoe binti ambaye moyo wako ulimpenda mwenyewe, ulimpenda mwenyewe. Oh my God. Moyo wako ulimpenda. Hali ya kwanza ya mtu ambaye unatakiwa kuishi naye awe ni mtu ambaye ulimpenda mwenyewe, moyo wako ulijisikia kufurahishwa naye. Hali ya pili, nataka uandike vizuri kwamba ni haki yako kujua ametoka kwenye misingi gani katika familia yake. Ni haki yako. Hali ya pili ya mtu ambaye unatakiwa kuishi naye, lazima ujue ametoka kwenye misingi gani, ametoka kwenye familia gani, ametoka kwenye misingi gani, Mungu gani anayeabudiwa kwenye hiyo familia. Dada yangu, naomba unisikilize vizuri. Usianze kuona tu familia ya mwanaume kwamba wana pesa. Usianze kuona kwanza pesa kwenye hiyo familia. Usianze kuona kwanza magari. Usianze kuona viwanja. Usianze kuona kwanza umaridadi ambao upo kwenye hiyo familia.
Wanaweza wakawa na pesa, kumbe ni pesa za manyaunyau. Wanaweza kuwa na pesa, kumbe ni pesa za mapaka, wanasasha nyoka na kuoga na wazalia hela. Unaweza fikiria unaona ni pesa, kumbe sio pesa. Usione kwanza pesa. Kijana, usiangalie kwanza pesa ambazo binti wanazo, kwao binti wana pesa. Lazima uangalie kwanza ni Mungu gani anayeabudia kwenye hiyo familia. Wana Mungu wa aina gani? Kijana, binti akija kwa dada yangu, kijana akija kwambia nakupenda, kabla ya kumkubalia, taka kujua kwanza ni Mungu gani anaabudiwa kwenye familia yao. Ni aina ya Mungu gani anaabudiwa kwenye familia yao. Itakusaidia sana. Usione kwanza pesa, usiweke kwanza utajiri mbele. Wanaweza kuwa na utajiri, kumbe sio utajiri wa kawaida, ni utajiri wa maagano. Lakini ukihakikisha kwamba wana Mungu wa kweli, oh my God, hapo unaweza ukasema safi. Maana ni kitu cha kwanza ni Mungu. Misingi gani ipo kwenye hiyo familia? Mfano tu unamuuliza dada, dada unatoka kwenye familia gani? Mama yako anafanya kazi gani? Mama yangu anauza gongo. Baba yako anafanya nini? Babangu anauza bangi. Babu yako yuko wapi? Babu yangu yuko kijijini anauza mirungi. Kaka yako yuko wapi? Yuko jela, alifungwa miaka 7 sasa hii. Dada yako mkubwa yuko wapi? Dada yangu alijinyonga mwaka uliopita. Sasa unaangalia misingi ambayo hiyo familia. Sasa unaanza kuangalia, sikukatazi unaweza ukaoa binti kwenye hiyo familia, lakini sasa huyo binti hakikisha kwanza kwamba ameokoka kwanza, na baada ya kuokoka ameshavunja hiyo misingi ya laana ya hiyo familia. Sijui kama unanielewa vizuri. Hakikisha kwamba amevunja kwanza hiyo misingi kwenye hiyo familia. Ni haki yako kabisa. Hali ya mtu. Pointi ya pili, mtu ambaye unatakiwa kuishi naye, hakikisha misingi ya familia yake wanamwabudu Mungu wa kweli. Usiende na tamaa kwanza za kuona pesa, usione kwanza hela, usione magari. Hakikisha kwanza unaona Mungu anaisimama kwenye hiyo familia. Ni hali gani? Mungu aina gani? Misingi gani ipo kwenye hiyo familia? Kuna binti mwingine unaolewa na mwanaume ambaye ametoka kwenye familia ambayo ni misingi ya ulevi. Watu wanakunywa pombe mpaka wanapombeka. Kuna roho ya ulevi imekamata hiyo familia kabisa. Hakikisha kwanza kuangalia hii familia ina misingi gani. Mwingine ametoka kwenye familia ambayo watu wanajinyongaga, wanakufaga tu kwa kujinyonga, wana hasira za ajabu sana. Akikasirika anachukua TV anaivunja, anachukua godoro analitafuna tafuna. Akikukamata akikung'ata na sasa unaangalia hiyo familia unasema huyu mtu vipi? Kwa lazima uangalie kwanza ni Mungu gani anaabudiwa kwenye familia. Itakusaidia sana. Pointi ya tatu, baada ya kuangalia misingi, angalia kitu kinaitwa imani. Angalia kitu kinaitwa imani. Wana imani, wana imani na wanaamini nini kwenye familia. Unaweza ukawa na mchumba ama unaweza ukaolewa na mwanaume ambaye ni Freemason, haamini kwamba Mungu yupo. Atakutoa kafara, atakufanya kwa sadaka kabisa. Atatoa watoto wote kafara, kwa sababu imani ya kwako na imani ya kwake haviendani kabisa. Uliingia kwa sababu ya tamaa ya pesa. Mimi wanapenda kutoa mfano, napenda sana ndugu zangu Waislamu. Mungu awabariki popote mlipo. Waislamu nawapenda sana. Ni vigumu sana kumuona binti Muislamu anaenda kuolewa na mwanaume wa dini nyingine, wa imani nyingine. Ni vigumu sana. Hata mashahidi, ndugu zetu mashahidi wa Jehova, na ninyi mbarikiwe sana. Ni vigumu sana kuona binti shahidi wa Jehova anaolewa na mwanaume wa imani nyingine. Sio kwamba wana maringo, hapana, wana misingi katika imani yao. Sasa njoo huku kwetu sasa. Njoo huku kwetu. Binti akikaa tu mwaka mmoja kanisani akiona mambo hayaendi, kesho namsikia huyo ameenda huko. Unamuuliza umeolewa na nani? Nipo huku mambo ya leo. Angalia kwanza imani. Baada ya kuangalia misingi, angalia kitu kinaitwa imani. Olewa na mwanaume ambaye imani yako iko, msichange imani. Ukichanga imani utajikuta kwamba mambo yatakuja kuwashinda huko mbele. Kwa hiyo mwanaume ambaye unatakiwa kuolewa naye, hakikisha kwanza imani yako na imani yake vimekubaliana, viko sawa. Tena imani thabiti katika Kristo Yesu, imani ya kweli itakusaidia sana tena sana. Pointi ya tatu itakayokusaidia hali ya mtu ambaye pointi ya nne ya itakayokusaidia kwa hali ya mtu ambaye unatakiwa kuishi naye, mchunguze vizuri na uone kama maono yako na yake yanaendana. Naposema maono, maana yake mipango. Unajua kuna mwanamke unaweza ukakutana naye ni mke wa maono yako, yaani vitu ambavyo ulikuwa unavipanga anafika kwenye maisha yako, anakurahisishia kutimiza maono, anakurahisishia kutimiza maono yako. Kuna mwanaume mwingine una maono kabisa ya kujenga nyumba, unapata hela za kununua kiwanja. Mke anakuambia tununue kwanza TV ya inchi 54 tuweke na sisi tuwakomoe majirani. Una maono ya kununua kiwanja, mke ana maono ya kununua TV ya inchi 54, tena mmekaa kwenye nyumba ya kupanga.
Mmeridhisha. Ni mwanaume, mke anakwambia mume wangu tuanze kuwekeza hela kidogo kidogo, tusibaki tu hapa kwenye nyumba ya kupanga, mwakani tutoke hapa, nina kiwanja changu, Mungu amenibariki kiwanja, nimenunua kiwanja, nimechukua mkopo, nimenunua kiwanja, tujenge nyumba. Kwa sababu baba mwenye nyumba amekufanya kuwa mwangalizi wa wapangaji wote. Sasa unaanza kujiona kwamba nyumba ni ya kwako. Sio ya kwako. Kila mwisho wa mwezi unakuwa unapita kwenye nyumba ya, unasema hela ya bili ya maji, hela ya umeme, bili imetoka, umeme, tulipie umeme. Unajiona kwamba nyumba ni ya kwako, kumbe nyumba sio ya kwako. Utatonoa macho, nyumba sio ya kwako. Unaolewa na mtu ambaye maono yake na maono yako yanaendana. Ni baraka kubwa sana. Wewe una maono ya juu, yeye ana maono ya chini. Unafikiria mwekeze hela kidogo kidogo ili mfanye mambo makubwa, yeye anafikiria kununua vitenge na viatu vya juu, naye aonekana na simu kubwa. Wewe unawezaje kumiliki simu kubwa ya macho matatu na unakaa kwenye nyumba ya kupanga? Simu ya macho matatu kabisa na unakaa kwenye nyumba ya kupanga na unalala kabisa usingizi na una amani kabisa. Kweli kabisa wewe, na una amani kabisa, unalala vizuri. Simu ya macho matatu unajua ni shilingi ngapi? Ukipata kiwanja cha hiyo simu unajua hiyo. Mungu anisaidie sana. Olewa na mwanaume ambaye ana maono ya kwako, maono yako na maono yake yanaendana. Olewa, muoe binti ambaye kesho anaweza akakuwakilisha hata kama haupo. Unajua kuna mwanamke ambaye unampigia simu, mke wangu nimeitwa kwenye kikao sehemu fulani, naomba nenda ukaniwakilisha. Na mke anaenda na anakuwakilisha na anaongea vizuri. Hata ukifika wanasema tumemuona mume wako, tumeona ukifanya kazi kubwa. Yes, ni baraka kubwa sana. Oa mwanamke ambaye maono yako, hakikisha uangalie kwamba maono yako na maono yake yanaendana, itakusaidia sana. Pointi ya tano, oa ama olewa na mtu atakayeiona thamani yako kuliko kila kitu hapa duniani. Oa mwanaume, oa mwanamke ambaye ataona thamani yako. Olewa na mwanaume ambaye ataiona thamani yako. Acha nikwambie dada yangu, mtu akunyime kila kitu lakini akupe heshima yako. Brother, mtu akunyime kila kitu lakini akupe heshima yako. Hakuna kitu kikubwa kwenye maisha kama heshima. Mko tu kwenye uchumba, lakini ili umpigie simu, ili mchumba wako akupigie simu, unaweza ukamtumia message, una compose message nzuri ya asubuhi saa 12 umeamka, umecompose message nzuri, unasikia raha, una mchumba, una compose message nzuri, unamtumia, anakuja kukujibu saa 8 tena anakuambia okay, ama haya, ama thanks. Ukiona hivyo ndugu, kimbia. Hakuna kitu kikubwa kwenye maisha kama heshima. Uko kwenye uchumba, kuanzia asubuhi mpaka jioni kabisa. Haumpigia hata mpenzi wako simu. Ukija kumpigia simu, unampigia simu saa 10 usiku, saa 10 jioni ndio unampigia simu. Umeshindaje? Uko salama? Okay, sawa. I love you. Usiku mwema, na maisha yanaendelea. Sasa mtu akiwa busy hivyo kwenye uchumba, mkioana si ndo atapotea milele sasa. Wewe kijana kabisa, unashindwa hata, mko kwenye uchumba lakini hauoni hata thamani ya mchumba wako, unashindwa hata kumnunulia hata vocha. Kazi yako ni kumbipu tu na kuwa unamtumia tafadhali nipigie. Si laana hiyo kabisa. Dada, hakuna vitu vya kujikwamakwama. Kadiri unavyozidi kujikwamakwama kwa mwanaume ambaye hakupendi, tena mwanaume mwenyewe hana viatu. Viatu kwanza mbele vinauliza Mungu anakaa wapi, nyuma vinauliza Mungu anakaa wapi, mbele vinasema Mungu anakaa mbinguni. Kazi yake ni kukubipu bipu tu. Akikubipu ukisikia tu simu ukiangalia tu unajua James yu, na ukiangalia simu ni James kweli kakubipu. Unajikwamakwama kwake tu. Unajikwamakwama. Dada, kadiri unavyozidi kujikwamakwama kwa mtu ambaye hakupendi, mashavu yanazidi kushuka, nywele zinazidi kumongonyoka kichwani, maisha yanazidi kwenda hivyo. Sasa hivi hakuna kujikwamakwama kwa mtu. Mtu aone heshima yako. Olewa na mtu ambaye ataona heshima yako. Oa mtu ambaye ataona heshima yako, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kwenye maisha kama heshima. Lakini pointi ya mwisho ili nimalizie hapa, kupenda ni vizuri sana, lakini taka sana kujua ni faida gani utapata kwa mtu unayempenda. Kupenda ni vizuri sana, lakini jifunze kuangalia ni faida gani utapata, faida gani kwa yule mwanaume unayempenda. Siseme tu pesa, faida ziko nyingi. Kuna faida ya kipawa, kuna faida ya maombi, kuna faida ya karama, kuna faida ya biashara. Angalia faida gani utakaoipata kwa mtu unayempenda. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndio maandiko yanasema wote waliompokea aliwafanya kuwa wana. Sikia vizuri, Mungu alikubali kumtoa mwana ili apate wana. Sijui unaelewa hiyo faida. Mungu alimtoa Yesu ili atupate sisi.
Sasa wewe unaolewa na mtu ambaye hana faida yote, unamwoa binti ambaye hana faida, sio mwana maombi, hana maombi, hajui kazi ya mikono, hata kuoga kwenyewe kuna mshida, hata kupika kwenyewe hajui kupika, hana faida yote, yupo kama tu goalkeeper, anasubiria aletewe hela nyumbani, aletewe chakula nyumbani, na ana kiburi. Unaolewa na mwanaume ambaye hajui kujikumbusha chochote nyumbani kabisa, hana faida yote. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni faida gani. Olewa na mtu ambaye utaona faida kwake, oa mtu ambaye utaona faida kwake. Ni hali sita hizo ambazo zitakusaidia sana. Mungu akutendee mema. Kama hujaolewa, Mungu akupe mume wa baraka. Kama hujaoa, Mungu akupe mke wa baraka. Natabiri kwako neema na Mungu abariki ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.